Leo ni furaha kuona wenzetu wamekuja kuungana na Mungu. Jambo kubwa ni kuwaimbia tena, tuimbe na furaha nyingi sana. Amen. Amen. Tuombe Mungu kwanza, tumshukuru Mungu.
Tumokotani ukanya ombe yangu. Mwakole Bwana Yesu, mwakole mwana wa Mungu lumbaka ubetu yotu ubasha tatuna lubasha, lakini obi watuwashisha winyata mambo makila mwana ombe machingana bino bikana totwana nabyo mwana ombe mano makila watuwasilisha lumbusola hano osoka tuna uko chiwe nifanyiwa lumbaka onda luno lusuku tuli hano lumbaka ilo lwe mpango upangilie utuli ube Bwana Yesu ita satuna ita yote ila mwana ombe ube mambo tona bale Bwana Yesu cha ono epembe watiliche utunabasha bila uwe mwana ombe wetu uko chiwe manga tata nibo wale ayote utubulile tatuli bangine ibe tunatoto tatenda byabula malinga betu haya una o mwene ombe mashiri mangine Bwana Yesu tona tutu cha ono pembe kutusingo kitenge na witela ni bobi yetonga ya ono bikanga byose Bwana Yesu iwele mole kana chungu tona yote ila ule mole kana obakana yote ila Bwana Mwana ombe kananga alakate okanyiwani kochi walomba kutu wakilisha tolanga yose ombe mwakole tata mwakole pembwe mwakole Bwana Yesu mpaka tola no malembe banyata mamu makila mwane ombe labikele twani ata obile mwane ombe ya mwana maboma balanga msenge Bwana Yesu lakini longo atu watileta twanyata nalembe natola eno echiba mwene ombe yobe a eno eki ya ulo tata yaitangata Bwana Yesu watelecha bechu mwene ombe kabla weba onto sabana be omamo make mwene ombe toka yabe omubobo malaika chobe tata chiwatele chono ambo Yesu Kristo.
Tunaalika uwepo uzunguke mahali hapa.
Tawala mwene ombe, tawala mwana wa Mungu, tawala mfalme wa amani alobe Yesu, mfalme wa lembe alobe ombe ikolo tangulia lonoloke mwene ombe kama ambi tabana chuwa mamo make mwene ombe obe abecha ochikolo echichobe chikolo tata chitangulie malembe nabo soka nabo buchundo bule nabo tata otu wateleche mwene ombe ano atule tata tona pelo chobe kituchi mango mose ole jina la Yesu tuomba kama tuomba na Amen.
Tunapinga mamlaka yote isiyotokana na mapenzi yako. Programu yetu tunaiweka mikononi mwako katika jina la Yesu.
Amen.
Ubatizo kule kule. Tunaingia kwenye neno la Mungu. Muda umeshapita. Na hapo hapo mwenye kufanya ubatizo kwenye watakuwa watabatizwa tungepashwa kuwa online.
No? Where? Where? Huh?
Those people that will be baptized,
No. Oh,
Tunahudumia wale tunao
please come forward.
Uko mwanaume mzima.
Tunaomba mwalimu atupangie majina yote kufuatana kwa
Look at all that.
We'll ask our teachers to organize their names that way they will follow.
Mzima. Mwana macha batizo. Wote batizo nani? Unasema?
Tutatoka hapa
Where's it? Tabatizwa?
tunaenda
To eat?
Na kuanza kazi.
service tunaianza pamoja.
To eat? Come on. Are you going?
We'll start the service here, but after we're done, we will go forward and continue.
Are you going? Of course not. I am too.
Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Chini jina lake.
Can I hear you?
I want everyone to listen to your name. If I don't have your name, let me know.
Tunaanza na Marie Kinenwa.
We start with Marie Kinenwa. Zawadi Elizabeth.
Binti Suzana.
Pinky Susanna.
Come over here.
Christine Alois.
Hey, my boy Justin.
Mwanja.
Isaac Bisangari. Two lines, two lines.
Look at you. You can closer.
Lazima tufanye huduma na watu wanajijua,
Yeah.
We have to do this when people know themselves
I'm not
na tunajua ni wanani tuko tunahudumia.
and knowing who we're serving.
Wimbo mmoja wa wokovu,
It is.
One song from our hymn book,
alafu tutaingia kwenye neno la
Look at me.
and then we will
Mungu.
It ain't that.
continue to the Word of God. 120, 150.
Nataka kupokea baraka zake Mungu. Nataka kubatizwa kwa Roho Mtakatifu.
Go back.
Sawa na bahari, ni neema yake.
Mama Dorcas kutoka Richmond anaweza aomba, aombee neno la Mungu.
Mama Dorcas will pray for our preacher.
Amen.
Tunakushukuru Mungu Baba yetu, twasema asante kwa kuwa uko mwema na uko mwaminifu.
Amen. Asante Yesu. Asante kwa muda huu mzuri umetupatia.
Bwana, tunapitia tena muda mwingine ambaye ni muda mzuri wa kusikia neno lako.
Baba, tuko kwenye bahari hii kutimiza ahadi kama ile ahadi uliyosema kwamba mtu hawezi kufika mbinguni bila kubatizwa au kuzaliwa mara ya pili.
Mungu wa Israeli, mtumishi wako anakwenda kusimama chombo ambacho umechagua katikati ya wengi, uweze ukakitumikia sawasawa na kusudi lako, yeye awe chombo na wewe uwe sauti ndani yake.
Kwa hiyo Mungu, tunaomba uongozi wako, wezesha mhubiri wa siku ya leo. Asante Yesu.
Maneno yake yapotee, bali neno lako ndio lijae ndani yake kwa nguvu. Aseme ile ambayo wewe Mungu umemkopesha, ile ambayo inafaa kwa ajili ya watoto wako kwa muda na wakati kama na huu. Na sisi ambao tunaenda kusikia, Bwana, fungua masikio yetu ya roho kama vile ya mwili. Yesu isingeliingia na kutoka, bali izame ndani mwetu kama vile nanga izamavyo baharini, na tucheue kama vile mbuzi inavyocheua majani. Bwana, na hata iweze kuzaa matunda mazuri katika maisha yetu. Bwana, kila yote isiyokuwa ya mapenzi yako mahali hapa ishindwe, ipotelee mbali nasi kwa jina la Yesu Kristo. Bali wewe Mungu mzima, wewe ndio utawale mwanzo hadi mwisho. Ni kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, naomba hivyo. Amen.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Leo tena ni siku njema
Today is another beautiful day
ambayo Bwana ametujalia.
that God has graced us.
Ni siku ya furaha duniani kama vile mbinguni.
It's a day of happiness on earth and in heaven.
Maana neno la Mungu linasema mtu mmoja akiokoka mbinguni kuna shangwe.
Because the word of God says, when one person is saved, there is great joy in heaven.
Na hapa ni zaidi ya mtu mmoja.
And here we have more than one person,
Inamaanisha kwamba kuna furaha ya ajabu huko mbinguni.
meaning there's great happiness in heaven.
Bwana angekuazima macho uone, ungeona ni ajabu.
If God would show you, you would see that it's great.
Amen, amen. Hebu nipe tena amen kubwa.
Amen.
Sema amen. Amen, amen.
Amen.
Ndiyo, tunajua sisi sote ni siku ya kubatiza ndugu zetu
We know today is a baptism day.
ambao walimpenda Mungu siku nyingi.
We are going to baptize our brethren that love God for so many days.
Inawezekana walimpenda Mungu lakini walikuwa bado hawajaamua.
They might have loved God but have not decided.
Lakini leo ni siku yao ya kukamilisha yale maamuzi.
But today they are confirming their decision.
Ndio sababu tunakwenda kuwaweka kwenye maji.
That's why we are going to put them in water.
Lakini kabla tuwaweke kwenye maji, tunataka kuambia baada ya kuwekwa kwenye maji yapo maisha mengine ambayo Bwana wa milele anatarajia kuyaona ndani ya maisha yao.
But before we baptize them, we want to tell them that after being baptized, there is another life that God in heaven wants to see in their life.
Na ni hayo tunataka tuwakumbushe tu kwa muda mchache.
And that's the life we want to remind you in a few minutes.
Inawezekana unaweza ukabatizwa na alafu wakuulize kwa nini umebatizwa, na usiweze kupata jibu.
You might be baptized, and they ask you, why were you baptized? And you won't have an answer.
Unasema walinibatizaka tu, nilishakabatizwa tu.
You just said, I got baptized. I was baptized.
Sasa ulibatizwa kwa nini?
Why were you baptized?
Na hiyo inakuwa ni ajabu sana, na hiyo inafanya hata wale mataifa watucheke.
And that's always surprising. And sometimes pagans laugh at us when we say that.
Sisi ambao tulimwamini Kristo lazima tuwe na neno ndani yetu.
Us that believe in Christ, we have to have a word in us.
Ndiyo sababu Kristo anasema mtakuwa wa kushuhudia, ama mtakuwa washuhuda wangu kuanzia Yerusalemu, Samaria, duniani kote.
That's why Christ says, you will be testifiers. You will be my testimony or testifiers from Jerusalem, the whole world, or all earth.
Sio kwa kushuhudia kwa kuvaa kanzu, lakini ni kushuhudia kwa neno la
Not just testifying in your clothes, but testifying by the word of God.
Amen, amen.
Praise God.
Ninataka nikumbushe kwa nini tumebatizwa ama kwa nini tunataka tubatizwe.
I want to remind you why you're getting baptized, or why we are baptizing right now.
Na ubatizo huu ambao tunazungumzia leo haukuanza na sisi, lakini ulianza kabla Yesu hajazaliwa.
And the baptism we're talking about today, it did not start with us. It started before even Jesus Christ was born.
Amen, amen. Mungu akaongea na nabii Isaya akamwambia, ambia wana wa Israeli, yupo mtu anakuja ambaye sauti yake itasema jangwani, na watakapoisikia sauti hiyo waikimbilie hiyo sauti.
God talked to the prophet Isaiah, and he said, told the people of Israel, there is one person coming that their voice will speak in the wilderness. And when they hear it, they should run to that voice.
Amen, amen. Na huyo mtu alipozaliwa ambaye anaitwa Yohana Mbatizaji, Biblia yangu inasema watu walimwendea, na ikiwa walimwendea walitamani wabatizwe.
And when that person was born, who is called John the Baptist, my Bible says, people ran to him. And if they went to him, they wanted to be baptized.
Kwa nini walitamani wabatizwe?
Why they wanted to be baptized?
Ni kwa sababu
Because
Tamani dhambi zao ziondolewe.
They wanted their sins to be cleansed.
Kwa hiyo ubatizo wa Yohana ulikuwa ubatizo wa ondoleo la dhambi.
Meaning the baptism of John, it was cleansing of sin.
Lakini pamoja na kuondoa dhambi, mwanadamu alikuwa bado hajakamilika.
But with cleansing of sin, humans were not fully fulfilled.
Ilimpasa abatizwe ubatizo wa Yohana na alafu aje abatizwe ubatizo wa Yesu.
They were supposed to be baptized. The baptism of John and then the baptism of Christ.
Amen, amen. Ndiyo Yesu mwenyewe ili aweze kukamilisha huo mpango, aliacha mbingu akashuka duniani ili aje kutafuta wewe na mimi.
That's why when Jesus himself, to fulfill that plan, he left heaven and came to earth so that he can look for you and me.
Na ikiwa Yesu alikuja kututafuta, ilimpasa apitie ile ile njia ya wanadamu ili mwanadamu apate kuelewa.
And if Jesus Christ came to look for us, he had to pass through the same way so that our humans can understand.
Alafu siku moja Yohana alipokuwa akibatiza, aliona Yesu amekuja, na huko alikuwa tayari ametabiri kwamba yupo mtu ambaye anakuja, hata mimi sistahili kuvua kamba za viatu vyake.
And one day, when John was baptized, he saw Jesus coming. And he had prophesied that there is someone coming, that there is someone coming that I cannot even untie their shoe.
Na alipomwona Yesu amekuja, Yohana akasema, naam, yule niliyemsema ndio huyu sasa amefika.
And when he saw Jesus Christ, he said, yes, that's the person that I talked about. The person I talked about is here.
Na alipofika Yesu, kwa sababu Yohana alikuwa amesema sitaweza hata kufungua kamba za viatu vyake.
And when he reached, because John had said, I cannot even untie his shoes.
Yesu alipofika mbele ya Yohana, Yohana alitamani kukataa, lakini Biblia yangu inasema Yesu akamwambia Yohana, ya kupasa unibatize ili nipate kuitimiza haki yote.
When Jesus Christ came to him, John tried to refuse. But my Bible says, Jesus told him, John, you have to baptize me so that I can fulfill my destiny.
Amen, amen. Kwa hiyo kama hujabatizwa wewe haujakamilisha haki yote.
So if you have not been baptized, you have not fulfilled your right or destiny.
Tunabatizwa ili kutimiza haki yote.
We get baptized so that we can fulfill the whole right or our whole right.
Na ni haki gani hiyo katika maisha ya Ukristo?
And what's that right in Christ, Christianity?
Haki hiyo Yesu alikwenda kuikamilisha wakati alipokuwa msalabani.
This right Jesus fulfilled when he was on the cross.
Baada ya kufa msalabani, Biblia inasema Yesu akazikwa.
After dying on the cross, the Bible says Jesus was buried.
Baada ya siku tatu Yesu akafufuka.
After 3 days, he rose again.
Amen, amen. Yaani ubatizo Yesu alikuja kukamilisha kupitia kifo chake.
Meaning baptism, Jesus came to fulfill through his death.
Inamaanisha kwamba tunapobatizwa sisi tunakufa na Kristo na tunafufuka na Kristo.
Meaning, when we get baptized, we die with Christ and we rise with God.
Amen, amen, amen. Kwa hiyo leo akikuuliza kwa nini umebatizwa, uambie nimekwenda kukamilisha haki yote.
Meaning today, if they ask you, why were you baptized? Tell them I went to fulfill my right.
Amen. Siku ya leo tutawabatiza,
Today we are going to baptize you.
na ubatizo ambao mtaupokea sio ubatizo wa Yohana, lakini ni ubatizo wa Yesu.
And the baptism you receive is not the baptism of John, but the baptism of Christ.
Sasa huo ubatizo wa Yesu mtabatizwa kwa maji na mtabatizwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
And the baptism of Christ, you'll be baptized by water, and you'll be baptized by the Holy Spirit.
Amen, amen. Biblia yangu inasema Yesu alipobatizwa mbingu zilifunguka, sauti ikatoka mbinguni, Roho Mtakatifu akamjia Yesu ili kuweza kuweka muhuri kwa watoto wa Mungu.
My Bible says, when Jesus was baptized, heaven was opened. A voice came from heaven. The Holy Spirit came unto Jesus so that they can fulfill or put a sign on the Christian.
Ndiyo sababu Yesu akasema baada ya kufa kwake, alipowatokea mitume akawaambia, ninawatuma sasa, maana tayari nimeweka muhuri, enendeni duniani mkawaambie watu habari njema, watakaoamini watakaoamini muwabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na hao watakuwa wameuona uzima wa milele, lakini wasioamini watakuwa wamehukumiwa.
That's why Jesus said, after his death, he came to the apostles and said, I send you now because I've already fulfilled. Go to the world and tell people the good gospel. Those that will believe, those that will believe, baptize them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. And those would have seen eternal life. But if they don't believe, they'll be judged.
Je, mpendwa, unatamani uhukumiwe?
Brethren, do you want to be judged?
Bado muda ungali.
There is time.
Huu ni muda wa kumtafuta Kristo.
This is a time to look for Christ.
Neno liko linasemewa mahali pote.
The word is being preached everywhere.
Leo hii tuko hapa baharini, tuko tunasema neno la Mungu, watu wako wanasikia.
Today we are on the ocean and we're still preaching. People are listening.
Kwenye maredio wanasema neno la Mungu, watu wanasikia.
On radios they preach and people listen.
Makanisani watu wanasema neno la Mungu.
In churches, people preach.
Kwetu Afrika, mikutano ya hadharani, watu wanasikia neno la Mungu.
In Africa, conferences, people are still proclaiming the word of God.
Maana yake hakuna sababu ya mtu kusema sikuwahi kusikia neno la Mungu.
Meaning there is no reason of you saying, I never heard the word of God.
Amen, amen.
Praise God.
Na hiyo itakuwa ole kwa wewe ambaye ulisikia neno la Mungu na ukashindwa kutimiza sawasawa na neno.
And it will be sorrowful for someone who had the word of God and you fail to fulfill the word.
Maana neno linasema unapolisikia, ukiliamini, jambo la tatu ubatizo.
Because the word says, when you listen, if you believe, the third thing is baptism.
Maana anayeamini na kubatizwa huyo ataokolewa.
Because the person that believes and baptized, that's the person that is saved.
Amen, amen. Nataka nikwambie hivi, Unaweza ukaamini, unaweza
I want to tell you You can believe.
He's telling her what to do.
ukafanya huduma zote,
You can do all work
He's not listening.
lakini kama hukubatizwa mbinguni hautaingia.
in church. But if you're not baptized, you will not enter heaven.
Amen.
Amen.
Praise God.
Mbinguni hautaingia.
You will not enter heaven.
Maana ni Biblia
Imagine he just fall.
Because that's what the Bible says.
inasema aaminie
I think a knife like
It says
na
this big, even the flood is
those who believe and get baptized, those
kubatizwa huyo ataokoka.
No, imagine.
are saved.
You can't swim.
Amen. Basi nakwenda kumalizia na kusoma maneno haya
Look at that nigga, bro.
I want to finish by reading
katika maandiko
No, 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 no.
in our Bible
ili usiseme mchungaji alikuwa anasema tu,
Oh, he's teaching you the
so that you don't say the pastor was just saying,
hayo yameandikwa wapi?
No, I can't swim.
where was that written?
Amen, amen. Hebu walio na Biblia zao
The people who have their Bibles,
That looks so scared.
tutafungua kitabu cha Mathayo.
please open Matthew
Water, bro. That water is not that deep over there.
Mathayo kwenye sura yake ya 3.
So it might be, you know? Yeah. That shit might be over there.
3.
Nitatamani tusome mstari wa 11
I would love us to read from 11
na tumalizie na mstari wa 14.
You know how to swim?
to 14.
Fuck no. I don't ever go to the fuck like that.
Na hapa ni neno la kusindikiza wale ambao wanabatizwa.
And this is a word to go with the people who are getting baptized.
Ni neno moja tu uliweke ndani ya moyo wako maisha yako yote, ujue kwa nini ulibatizwa.
It's just one word. Please put it in your heart, in your whole life, so that you can know why you were baptized.
Na nataka nikwambie hivi,
And I want to tell you today,
No, the phone.
unapobatizwa unakuwa kiumbe
when you get baptized,
Huh?
kipya, ya
you are a new creature.
No, the phone.
kale yanakwisha, unaanza maisha mapya.
The old has passed. You start a new life.
Kama ulikuwa unazini, uzini unaisha.
If you were adultery, adultery is left.
Kama ulikuwa mchawi, kwenda kuwanga kunaisha.
If you are a witch, witchery is left.
Kama ulikuwa mwizi, wizi unaisha.
If you are a thief, thiefness is gone.
Kama ulikuwa sutwa, usutwa unaisha.
If you are a gossiper, gossiping is gone.
Kama ulikuwa na chuki na wengine, chuki inaisha.
If you had hatred, hatred is gone.
Yale mabaya yote unakwenda kuyaacha na kuanza maisha mapya, maisha ya kumpendeza Mungu, kutembea sawasawa na neno la Mungu, maisha ya kujikataa na kufanya mapenzi ya Baba.
All the bad actions, you live and you start a new life. A life that pleases God, walking by the word, a life of denying yourself and doing the will of God.
Amen, amen.
Amen.
Itafika wakati Bwana anaweza akakwambia, acha hayo ambayo uko nayafanya, uende uyatimize mapenzi yangu.
It will reach a time God might tell you, leave what you're doing. Go fulfill my will.
Nenda sawasawa na sauti ya Bwana, maana mapenzi ya Mungu ni kujikataa, ni kujikataa.
Go by the voice. Because the will of God is to deny yourself. Is to deny yourself.
Kama ulikuwa unapenda kula sana, inaweza fika wakati Bwana anakuambia leo hautakula, lakini shinda ukiwa mbele zangu, ukiniita mimi Bwana wa majeshi.
If you wanted to eat a lot, you'll reach a time that God says today you won't eat. But fast and stay in front of me or in my presence.
Amen, amen. Hayo ndiyo maisha mapya ambayo Mkristo anatarajia, na kupitia hayo maisha ndiyo itakuwa laissez-passer yako wewe na mimi, ili siku moja tuweze kumuona Bwana na tuweze kushangilia pamoja na watakatifu wa Bwana.
That's the new life you're going to. That's the new life that a Christian should look forward to. Through that life, that will be your identity, you and me. So that one day we can see Christ.
Amen, amen. Tuko tunaimba wimbo ambao unasema shangwe na vigelegele kule mbinguni, si vile?
We are singing the song that says, great joy in heaven.
Don't do that.
Huu ni wimbo tunaimba hapa, lakini ningetamani siku
This is a song that we already sing. But I would love that day,
ile wewe na mimi twende kuimba huo wimbo.
you and me, to go sing that song.
Amena.
Amen.
Acha tusome kwenye mstari wake wa 11 hadi 14.
Let us read. We're going to start 11 to 14.
Neno la Mungu linasema, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
The Bible says,
Brother Isaac.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika.
Brother Isaac. Oh, no, Isaac. On the line. This you. Who is this? It's you. Don't like I will. Look at they're far.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu?
What is it testimony over here?
Yesu, neno lako ambalo utaenda nalo sasa mpendwa.
this is a word that you will go with, brethren.
Yesu akajibu akamwambia, bali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote.
Let's read Matthew 3.
Basi akamkubali. Amen. Tunamalizia.
Asome kwanza kidogo.
Let's read Matthew 3:11 to 14 in Jesus' name. I baptize you with water, those who repent of their sins and turn to God. But someone is coming soon who is greater than I am, so much greater that I'm not worthy even to be his slave and carry his sandals. He will baptize you with the Holy Spirit and with fire. He is ready to separate the chaff from the wheat with his winnowing fork. Then he will clean up the threshing area, gathering the wheat into the barn, but burning the chaff with never-ending fire. Then Jesus went from Galilee to the Jordan River to be baptized by John.
It's like people beach or work.
But John tried to talk him out of it.
Beach.
I am the one who needs to be baptized by you, he said.
Look,
So why are you coming to me?
this is like duty.
But Jesus said, it should be done, for we must carry out all that God requires.
That's
So John agreed to baptize him. Amen.
that's not like that.
Tunasoma Marko 16 16
We're going to read Mark 16,
hadi 18.
Mark 16, 16 to 18.
God damn.
Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
It's
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakita wazuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya.
You think that's it's big.
Amen.
Let's read Mark 16, 16 to 18 in Jesus' name. Anyone who believes and is baptized will be saved, but anyone who refuses to believe will be condemned. These miraculous signs will accompany those who believe. They will cast out demons in my name, and they will speak in new languages.
Amen.
They will be able to handle snakes with safety, and if they drink anything poisonous, it won't hurt them.
Amen.
They will be able to place their hands on the sick, and they will be healed. Amen.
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 Kwa hiyo tunaenda kuwabatiza na ishara za Bwana lazima ziambatane nanyi.
So we're going to baptize you, and the miraculous signs will follow you.
Hapo tutaona nguvu za Roho Mtakatifu zinaanza tenda kazi ndani mwenu.
We will see the works of the Holy Spirit working within you.
Hata kunena kwa lugha, tutanena kwa lugha.
Even speaking in new languages, you will speak in tongues.
Amen, amen.
Amen.
Live.
Basi acha nirudishe tena programu.
Let me give back the program to our leader.
Who got it?
Mwalimu ataomba kwa neno.
Who got it?
Our teacher will pray for the word.
Oh, oh, she.
Asante Mungu, tunakushukuru kwa haya ambayo tunakwenda kuyapokea. Naomba Mungu bariki neno, bariki aliyelitoa, bariki waliosikia, sote litujenge ili tuwe na uhakika kwamba siku moja tunapotimiza haya tutaingia katika ufalme wa milele.
You got it. Okay.
Amani yako ipite akili zetu, tuzunguke sote. Kwa Yesu tunaomba, amen.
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 Kuna yule amesikia neno la Mungu hajabatizwa
Is there a person that had the word of God and you're not baptized yet?
na anataka kusalimisha maisha kwa Bwana, kanzu moya hii.
And you feel like you want to fulfill this right? There, we have one.
Sasa hivi kama unataka kubatizwa, umeamini,
If you want to be baptized right now, you believe.
tunakufanyisha sala ya toba,
We will pray with you, a prayer of salvation, and you will proclaim that you've been saved.
unakiri kwamba umeokoka, hautarudi tena katika dhambi.
You won't go back to sin.
Kanzu hii uende kwenye list.
We have the cloth here. You can go to the list.
Yupo,
Is there anyone?
tunaenda peji nyingine, sababu aaminie neno la Mungu.
We are going to our next session. Because anyone who believes the word of God,
Wamemkuta kwenye bahari, walimkuta kwenye mto
they found him at a sea.
na kumwambia nibatize,
And they said, baptize me.
na wakabatizwa sababu wameamini.
And they were baptized because they believed.
Tunataka ila na process nyingine.
We are going to go to our next session.
Hii maneno tutasema kwa ajili ya hao watu wanazunguka hapa,
These words will speak to the people surrounding here.
alafu tutafika fasi ya kuuliza maswali.
And then we will reach a point where we'll ask questions.
Wapenzi, kwa kuwa watu wote wanazaliwa hali wana dhambi
Brethren, because all people are born with sin
na hawana kitu kinachoweza kuwaondolea hatia
and they don't have anything that can cleanse them
na uchafu za dhambi na Kuwawekea utakatifu
to cleanse them and give them righteousness,
ule ambao hapana mtu atakayemwona Bwana pasipo kuwa nao. Tunawaalika kushirikiana nasi
We welcome you to gather with us
kwa kuombea watu hawa ili wafanye bidii daima
to pray for these people so that they can fulfill,
kulinda agizo lao
so that they can work hard to keep their promise
na Mungu aliye, ili wapate kuoshwa
with God so that they can be cleansed
daima kwa kuzaliwa mara ya pili
forever in being born for the second time
That's how, like, why y'all do that?
na kwa kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
No, touch people's hair.
and to be made new by the Holy Spirit.
Tuombe Mungu.
Me, bro, I hate that.
Let's pray.
Bro. Like, stop touching.
Mwenyezi Mungu uishie milele, msaada wa wote wanaohitaji, msaidizi wa wote wanaokukimbilia,
That's how it is. But like, stop touching people's hair, bro. No, but it's really been.
uzima wao wanaoamini na ufufuo wa wafu.
One day I'm bro,
Waombea watu hawa ili wao wakija kwa ubatizo wako utakatifu wapate kushuhudia kweli kwamba wamepata maondoleo ya dhambi zao kwa kuamini damu ya upatanisho ya mwana wako Yesu Kristo, na ili wapate kuifurahia baraka ya milele ya kuoshwa rohoni na kuifikia ufalme wa milele ulioahidi wewe kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
people said, look, look, no, no, I'm saying, bro. One day, you gonna see.
Amen.
Amen.
Maneno kwa ajili ya watu hawa.
Words to our people that are going to be baptized.
Sikilizeni sana maneno
Listen to these words carefully.
ya Mwokozi wetu
Our words from our Christ, as they're written in Matthew 28,
kama yalivyoandikwa katika Mathayo 28 mstari wa 19 hadi 20.
19 to 20.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyo waamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Locking up, locking what? No, my it is not.
Matthew 28, 19 to 20.
Well, she not working. There,
Therefore, go and make disciples of all the nations, baptizing them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit.
and moving like that way.
Teach these new disciplines to obey all the commands I have given you. And be sure of this, I'm with you always, even at the end of age.
That's that.
Amen.
Amen. Habari kwa wapendwa wanaoenda kubatizwa.
News to our brethren that are going to be baptized.
Wapenzi, mmekuja hapa mkiwa na nia ya
Brethren, you've come here
She life jacket.
kupokea ubatizo mtakatifu.
wanting to be baptized.
Mumesikia jinsi watu hawa walivyoomba
You've heard how these people pray
ili Mungu aendelee kutoa neema zake
so that God can continue to grace you
za upendo juu yenu
Locked in.
with love,
na kuwafikisha salama kwa ufalme wake wa milele.
and to help you reach that heaven.
Na Mungu anayeshika ahadi zake zote
She locked in.
And God who fulfills his promises,
ameahidi kwa njia ya mwana wake pekee
he has promised through his Son,
ambaye alitoa kwa ajili ya ukombozi wetu
She not moving.
who he gave for our salvation,
kwamba atawabariki na fadhili zake.
What is it?
that he will bless you.
Oh, it just be I think.
Kwa hiyo
So,
I should have bought.
hamna budi ninyi mbele ya hawa
What's the boat?
you don't have anything,
washahidi na wote waliopo kuahidi
any worry or doubt among these testifiers,
kwa kweli kwamba mtakataa maisha ya dhambi
accepting that you're going to deny the life of sin,
I swear, bro. When I get a boat, it's like
na uovu na kuliamini daima neno takatifu la Mungu
chilling, bro.
and to forever believe the word of God,
You know, instead of a speedboat, it's boat.
na kuzishika amri zake
and to follow his command through obedience.
kwa kutii. Tutauliza maswali kwa jumla, mtaitika.
We are going to ask and you will answer together.
Wewe wajua kwamba dhambi zako
You, do you know that your sins have been forgiven through believing Jesus Christ, our Lord?
zimesamehewa kwa kumwamini Yesu Kristo Bwana wetu? Unaweza sema ndiyo ama hapana. Kama unaamini umesamehewa, unaweza sema ndiyo.
You can say yes or no.
Kama hujasamehewa, unasema hapana.
If you know you've been forgiven, you can say yes, and if it's not, you can say no.
Kwa hiyo jibu amen.
Yes.
Swali ya pili, wewe wamkataa shetani
Second question. Do you refuse Satan
na kazi zake zote, fahari
with all his works, our wealth,
na anasa
and all riches,
zisizofaa za dunia
everything that's not worthy of the world,
na tamaa mbaya ya mwili,
and all the desires of the flesh, so that you don't follow them or be led by them?
ili usizifuate wala kuongozwa nazo? Nazikataa zote ama nazikubali zote?
You can say, I refuse or I accept.
Nakubali dhambi zote ama nazikataa zote?
I refuse all sin or I accept all sin.
Kwa hiyo jibu,
What's the answer? I refuse all.
nakataa zote. Dhambi zote unazikataa leo.
Do you refuse all sin?
Amen, ambarikiwe sana.
Be blessed.
Amen.
Swali ya tatu,
Third question.
wamwamini Mungu Baba Mwenyezi,
Do you believe Jesus Christ, the creator of heaven and earth,
muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo
and Jesus Christ, his only Son, our Lord, and
mwana wake wa pekee, Bwana wetu, na ya kwamba alichukuliwa mimba
that he was
I see.
conceived
kwa mateso zamani
and suffered,
Which one?
za tena siku ya tatu akafufuka,
Why not do that?
and the third day he rose and went to heaven.
akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume
I seen it.
He sits at the right hand
I told you.
wa Mungu Baba Mwenyezi.
of Jesus Christ.
Kutoka huko atakuja tena
From there, he will come again
Another one?
mwisho wa ulimwengu kuhukumu watu wote walio hai na waliokufa.
at the end of the world to judge all people, those that are alive and dead.
Wamwamini Roho Mtakatifu,
Do you believe the Holy Spirit,
ushirika wa utatu wa utakatifu,
the Holy Trinity,
ondoleo la dhambi,
and the cleansing of sin, being risen of flesh, and after death, eternal life?
kufufuliwa kwa mwili na baada ya kufa uzima wa milele. Jibu, hayo yote nayaamini kabisa.
You can answer, I believe all of that.
Hayo yote nayaamini sasa kabisa.
I believe all of that.
Mwe mnatoa sauti.
Ine,
Fourth question.
wataka kubatizwa katika imani hiyo?
Do you want to be baptized in that faith?
Yes or no?
Yes or no?
Utayashika kwa utii mapenzi matakatifu
Will you obey the will of the Holy Spirit?
ya Mungu na amri zake
And following his commands, of God's commands,
na kuzifuata siku zote za maisha yako?
and to follow for the rest of your life?
Nitafanya bidii
I will do everything I can to do this
kutenda hivi Mungu akinisaidia.
if God helps me.
Kutenda hivi Mungu akinisaidia. Asante sana.
I don't think it was this long, right?
Twende kuomba sasa.
Let's pray.
Yeah, it wasn't.
Mungu Baba Mwenyezi wa zamani zote, taifa lako, watoto wako, kanisa lako, watumishi wako wa kesho wako mbele zako kutimiza amri yako na ahadi yako uliyotuahidi. Kwa hiyo wamekiri maneno haya, tunawaombea nguvu za Roho Mtakatifu kuwawezesha kushinda dhambi, kushinda ulimwengu, kutokukubali mashauri yote ya mashauri mabaya na wandugu wabaya na marafiki wabaya. Roho wako Mtakatifu awatenge kwa ajili ya neno lako na kuwa vyombo vyako wakutumikie maisha yao yote. Kwa hiyo Baba, tunawaombea uwezo wa Roho Mtakatifu kuwawezesha kukataa shetani na mambo yake yote na kuendelea na neno lako. Tunaomba Baba, tunajua unasikia maombi yetu. Wako hapa sababu wameamua.
I know.
Kwa hiyo Baba, uwawezeshe, peke yao hawawezi.
I know. I know.
Roho Mtakatifu awaongoze katika maisha yao yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba, amen.
Amen.
Tukifika pale
When we reach that end,
tutakuuliza
we will ask you,
Oh yeah.
Mungu
God
na shetani
and Satan,
So
wamkataa, wamkubali nani, wamkataa nani?
who do you accept and who do you refuse?
Utajibu namkataa shetani na mambo yake yote,
You will say, I refuse Satan and all his things,
namkubali Yesu na mambo yake yote.
and I accept Jesus with all his things.
Ukisema nampenda shetani na mambo yake yote,
If you say, I love Satan with all his things, we will bring you back.
tunakurudisha, unaenda kujifunza tena.
You will go to learn again.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunawarudilia haya maneno.
We're repeating this.
Mwenye anasikia ni magumu kufuata, ajitoe kumstari,
If you feel like it's difficult to follow, you can leave now.
sababu ukibaki kwa mstari tunakubatiza.
Because if you stay and we baptize you,
Ukianza kurudia yale matapikio ya zamani, tunakutenga
if you start backsliding, we will stop you from your works
na hautashirikiana na mtu yeyote.
and you will never gather or associate with anyone.
Tunakutenga, huwezi fanya urafiki na mtu yeyote,
We will stop you. You won't. We'll stop you from your works and you won't be able to befriend anyone
sababu tabia zako mbaya zinaweza mvuta na kumbeba kwa shetani.
because your bad behaviors might influence that person.
Mnakubali kubatizwa?
Do you accept to be baptized?
Ndio.
Amen. Tunaenda kwenye mto.
We are going to go to our river.
Mwalimu atakuwa na majina
Our teacher will have the names.
na pastor wa Newport News
Our pastor from Newport News will go in the water.
ataingia ndani ya maji, Pastor Sungura ataingia ndani ya maji,
Our pastor Sungura will go into the water,
na mimi nitakuwa pale kusaidia.
Where?
and I'll be there to help.
Baada mwalimu anaita jina,
What is wrong?
After our teacher calls the name,
Do it again.
nitakuwa niko pale kukuuliza swali ya mwisho kabla hujaingia maji yetu.
I'll be there to ask you the last question before you enter our water.
Unamkataa nani? Unamkubali nani?
Who do you refuse and who do you accept?
Alafu ninakuagiza kwa atakayekubatiza.
And then I'll show you how you will go forward.
Pambio, mchungaji ana neno kidogo.
The pastor has a little word briefly to say.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nimejisikia kwamba moyoni mwangu
I felt in my heart
kwamba wakati wanaobatizwa wanapoenda kule kubatizwa,
that when the people are leaving to get baptized,
waende wanaimba kwa sauti ya chini
I want you to go singing in a low voice
kwamba I have decided to follow Jesus, no turning back, no turning back.
that I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back.
Asante.
Nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi nyuma na sitarudi nyuma.
Fanya practice.
My brother, have you decided to follow Jesus? Good job. Let's see.
Guys,
We have decided to follow Jesus, man.
bariki neno.
Mari.
That's scary, bro. I'll be scared.
Oda moja moja.
I'll be scared.
Yeah, they're gonna drown, bro.
Look at the sword.
No, he's not gonna come for you.
He's not saving you.
Hey, how does he?
Oh, I got it for me. No. You wanna let's stand. Yeah.
Come pick, come pick up.
Pata bahati ya kumuuliza yule,
I didn't get a chance to ask a question,
lakini nitamuuliza huyu sababu yule hatuwezi tena kumuuliza.
but I'll ask her.
Kati ya Yesu na
Between Jesus
Unachagua nani?
shetani unamchagua nani?
and Satan, who do you accept and who do you refuse?
Unamkataa nani?
Look, people are so nosy, bro. Look.
I accept Jesus and refuse
Unamchagua Yesu na mambo yake yote,
Amen.
Satan.
unamkataa shetani na mambo yake yote.
Amena.
I accept Jesus
Amen.
Amen, amen.
with all his things.
It shall be you. It shall be you, Lordy. It shall be in there, Lordy.
Yo, I'm scared of water, bro.
I'm jumping down there.
Damn, look. Water, bro.
You the hey, yo, what happened to your sister?
Yesu na shetani, unampenda nani unamkataa nani?
Between Jesus and Satan, who do you accept and who do you refuse?
She look wet.
Sema na sauti.
She looks sweaty dead, bro.
I want you to speak loudly.
Nampenda Yesu na mambo yake yote.
I accept Jesus with all his good things.
Namkataa shetani na mambo.
I refuse the devil with all.
Amen.
Make black as fuck.
Rubio, there should have been another bus over there, the center, and this bus is over.
Yeah. It's getting hot. It's getting hot. Oh, yo, my whole back is dripping, bro.
You know what's going on.
I keep thinking it's bugs, but it's wet. Amen. Oh, oh, don't fall. Don't fall. Don't fall.
That's what I get.
Don't fall. Don't fall.
Kati ya Yesu na shetani,
Look at it here, bro.
Between Jesus and Satan, who do you accept and who do you refuse?
unampenda nani unamkataa nani?
Who's that? I said, oh.
She better not fall again.
I accept Jesus with
She better not fall again. She better not fall again.
Nampenda Yesu na kazi yake yote, mambo yake yote, namkataa shetani na mambo.
I love Jesus with all his things.
Shetani.
I feel like African white is cooler than this, bro.
I refuse the devil with
Basi
Bro, I used to go for
Who's next? Who's next?
wimbo, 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 kuna uwepo wa Mungu.
Justin.
bro. You trying to go in that baby?
What? Go where?
Yeah.
For what?
Oh, for what? You get baptized again.
They can't swim.
You think I'm a drown?
I mean, you're tall. You want to see me?
Oh, I can go from here all the way. All the way to where you see where trees at?
To me, the max I've ever went was like right there.
This here is light, bro. People for the boys.
No, last year was boys. Oh, he's next. He's next. He's next.
Yeah. Yeah.
Amen. Amen. Amen.
Water go down to like here, so it's gonna be like up here. Look.
Oh, shangwe na vigelegele. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Amen.
Oh, bro, I seen a fish over there.
A fish?
Mungu yuko hapa.
I seen it. You see over there?
Mungu yuko natenda.
Bro, I seen a fish jump, bro.
How big was it?
It was like this big.
Dolphin?
Yeah, it was this big. I seen a fish. But I'm not lying to you, bro. I just seen a fish over there, bro. Hey, Justin. I seen a fish over
See the sick. Whoa. Okay.
there. Oh, is that a flamingo? Is that a flamingo over there?
No.
Huh? Justin.
Justin. Look at him.
Look at that nigga.
Scared. I mean, he's taller to like half of the pastor.
Got a water, man.
I just seen an eagle fly down.
Oh, yeah.
You see that? That eagle died.
I seen that, yeah. Oh, yeah, he's looking at you.
Look, I just see them that wow.
Yeah, I have to go on my knees. Uh-huh. Look up there, Justin's my dad. That is a giant.
Big boy.
Hey, yo, Justin, close your mouth.
Boy.
Nani na mambo yake yote.
No.
Hallelujah.
Oh, they trying to start Bible study these girls at the same time because you know boys are not like girls, bro.
Yeah.
If boys here, they probably jump everywhere. You know? So, come on up.
My back hurt.
That's it. That's it. That's it.
Be a good boy.
Whoa.
I accept Jesus Christ.
Justin, Justin, Justin.
Hey, Justin, look.
Justin, sir. Sir Justin. Amen. Sir Justin.
Be a good boy, yeah.
Sir Justin. I like that. Bernard, he's like,
Tell me what? But brothers calling me, why we calling? Job, bro, good job. Don't you think hold on my dad? I
Nah, what?
Three more.
Heavy boy. Mr. Bernard. Sir Bernard. Sir Bernard. I salute you. I salute you. I salute you, Mr. Bernard.
What was supposed to be here too? What?
Stop it. So Isaac, I mean, Bernard. It's gone. Sir Bernard. Sir Bernard. Sir Bernard.
Picture.
Oh, where is Sir Bernard?
Bernard, look over here first, Bernard.
You already know your job. Thank you.
What?
Come on, hurry up.
Bro,
Disrespect. I see it.
Come on.
don't be disrespecting me like that.
Come on, don't do it, bro.
Hey, don't
Yo, yo.
I can't even see it.
You know, how's Isaac gonna say Swahili? Isaac gonna? Come on, Isaac!
Isaac. Where is it?
Amen, amen.
Where is it?
Kati ya shetani na Yesu unampenda nani na kazi zake zote unamkataa nani na kazi zake zote?
Between Jesus and Satan, who do you accept and who do you refuse with all their things?
Shangwe na vigelegele mbinguni.
Look at him. Look at him.
Level. It's level. Level.
Sir Isaac. Sir Isaac.
He's so happy, bro. Look at him. Smiling.
Let's go, Isaac.
No. Sir Isaac. Sir Bernard. Sir Justin.
Oh yeah, Sir Isaac. Sir Isaac.
Shangwe na vigelegele mbinguni. Shangwe na vigelegele.
Isaac. Isaac.
Kanyongezo kadogo. Tunahitaji kanyongezo. Tunahitaji kanyongezo kwa kuwashusha wachungaji. Usiache wachungaji mumaji. Leta kanyimbo. Waimbaji kanyimbo.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo ambalo tunataka kulifanya kwa ajili ya hao wamebatizwa,
There is something we want to do to these that have been baptized,
maana neema ziko tofauti na kila siku iko na neema yake.
because grace is and
Uende utaona tofauti na siku nyingine.
you might see that this is different from other days.
Kwa hiyo tuna huduma ambayo tunataka kuifanya kwa hao ambao wametoka kubatizwa ili tuweze kukamilisha.
There is something that we're going to do for those that have been baptized so that we can fulfill.
Ndio.
Moja umoja, sawa?
We're going to pray for one by one.
Mwalimu, mzee wa kanisa, kama kuna mwalimu mwingine
Mmoja umoja.
Give it to your sister. Huh? Here?
You cannot be by the
Pray.